Mbui Kazungu Salim ni Mwabeja clan.
Haya. Mwabeja clan.
Mimi naitwa Chimera Samuel Gibson, mimi ndio secretary wa Mwakai Clan Welfare Trust.
Very good.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Julius Nyamawi, Mwabeja Clan Welfare Trust, na upande huo ni treasurer.
Haya. Mzee wetu
Mimi naitwa Joseph Kaingu, ukoo wetu wa Mwamundu.
Mwamundu clan.
Mwamundu clan.
Mwamundu clan.
Haya.
Mimi naitwa Albert Munduzomo, ni karani nawakilisha Mwamundu clan.
Haya.
Mimi naitwa Andrew Steven Mwinzago, ni chairman wa Mwakai Clan Welfare Trust. Chairman Andrew Steven Mwinzago ndio chairman wa Mwakai Clan Welfare Trust.
Haya. Tahira hapa alafu maliza na mimi.
Mimi naitwa Tahir Mwaksahu Mwadzaya. Mimi I'm a member of the Mwadzaya wa Chanda clan.
Haya. Mimi sihitaji introduction, nadhani nyote mnanijua. Mimi naitwa Mike Mbuvi Sonko, former governor wa Nairobi na kiongozi, na nimekuwa na kina Sangwa tukijaribu kusaidiana nao mpaka leo nimejua kuna Mwabeja, Mwamundu, Mwakai, na haja yetu ni kila mtu apate haki. Na baada ya mkutano bado tutakaa chini na governor na viongozi wale wengine tuhakikishe Mwabeja, Mwakai, Mwamundu wanapata haki yao. Kila mtu anapata haki yake. Uliza swali mzee.
Swali langu mimi kwanza, Katembe. Nafikiri wakati tulipokuwa tukizungumza kuna mtu ametaja Katembe ni mtoto wa dada yangu. Nasikia.
Jomba.
Lakini Katembe yeye mwenyewe sio yeye alikuja kwetu, mama yake ndio alitoka kwa huko akaja kuomba baba yangu mimi mzazi, baba mdogo, mimi kule niliko nateseka, naomba unionyeshe mahali nijenge. Nasikia?
Ndio.
Baba akampa siku, nenda uje kesho kutwa. Wakati huu mimi ni assistant chief, area assistant chief. Siku ilipofika mama yake Katembe akaja. Katembe ni mtoto mdogo sana wakati huo. Mama yake Katembe akaja akaonyeshwa na baba yangu, wewe hapa utajenga, hapa utalima. Nasikia? Cha kushangaza ni kwamba hii kesi ilipoanza, Katembe akawa yuko mbele, ndio anashikana na watu kusema hawa wakina mjomba, kwa vile hawanihusishi na hii kesi, na mimi nitasimama kuona kwamba hawatafaulu kabisa. Akawa sasa yeye yuko pamoja na watu wengine. Na hata sasa vile vile ulivyotaja hapo kwamba Katembe na yeye ana wakili wake ni Onyango. Hata Onyango kuna wakati mwingine aliulizwa kotini na nini Malindi, akaambiwa wewe, hawa watu wako si unajua kama pale mahali ambapo wanaishi walifanya kuambiwa jengeni hapa. Unasikia? Onyango pia hakujibu hapo. Unasikia? Kwa hivyo Katembe yuko ndani ya ardhi yetu.
Ya Mwakai.
Na Katembe sio yeye alikuja kuomba, dada yangu mtoto wa baba mkubwa ambaye ndio mama yake Katembe ndio alikuja kuomba, akapawa na baba yangu.
So ako ndani ya Mwabeja.
sasa hivi
Mwakai.
Hapana, yuko ndani ya Mwakai,
Mwakai.
Okay.
Katika area ya Mwakai.
Ya Mwakai.
Sasa ikifikia kwamba sisi wa Mwakai tutapawa sehemu yetu kulingana na zile
mipaka ya kitamaduni,
boundaries za Mijikenda,
Za Mijikenda za nyumbani.
tutakuwa tumechora kuzunguka. Katembe yuko hapa katikati. Unasikia?
Ndio.
Sijui kama hapo umenielewa.
Nimeelewa kabisa. Nimeelewa kabisa.
Kwa hivyo Katembe hana kitu chake pale katikati.
Ni nini kumpangia?
Katembe.
Katembe. Katembe na Wakili Onyango na wakili yao. Yao nafikiri ni kidogo kidogo, sijui eka mbili mbili, tatu tatu. But sasa kuna haja after huu mkutano wa leo tuunganishe sasa watu wote wahusika kwa hii kesi, tukae pamoja sasa, muongee yale mnaongea na wao, kama ni kitu ya kupewa wakubali ile nyinyi mnaongea, basi tumalize hii kesi, kila mtu apate haki yake, klani yote isidhulumiwe. Hiyo ndio maana ya uongozi. So baada yetu tutapanga na tutapanga pia na gavana na viongozi wa hiyo pande, tukaane chini ya timu, tupeaneni mikono, kila mtu apate haki yake kama tumeridhika. Hakuna vita, hakuna umwagikaji wa damu, hakuna kuibiana. Yes. Sijui kama tuko sawa hapo. Tuko sawa sote?
Point ni hiyo ya kwamba wale ambao wako ndani ya Mwakai, sisi Mwakai wenyewe ndio tunawajua, kwa sababu sisi ndio tuliwakaribisha na tunajua tuliwakaribisha kwa mikataba ipi.
Yes, yes. Yes. Sawa.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba hata hiyo consent na vile hizo karatasi zinasema kwamba Mwakai Clan Welfare Trust ama land ikuwe registered under the welfare trust ikuwe namna hiyo.
Yes, yes.
Na sisi hatujakuwa na lengo la kudhulumu mtu yoyote pale ndani, kwa sababu kama mtu umemkaribisha huwezi mdhulumu, na ndio maana tukachukua hiyo nafasi ya kupigana na hii kesi tukiwa mbele, kwa sababu mtu ambaye umemkaribisha huwezi ukamweka mbele ya kesi ya shamba. Wewe mwenye shamba ndio unakuwa mbele, na ndio maana ukiangalia kila mahali katika karatasi imeandikwa Mwakai, Mwamundu na Mwabeja, kwa sababu hawa ndio wenye mashamba kulingana na mipaka yao ya kitamaduni. Na tulikutanishwa vipi? Tulikutanishwa kwa sababu ya Ketraco. Ile Ketraco ilipokuja ndio ikawa pale ndio boundaries za Mbari Tatu. Sasa tunakutania pale, ndio sasa hata zile kesi zote tumezipiga tukiwa Mbari Tatu, ni kwa sababu ya ile Ketraco.
Pamoja
Kwa hivyo saa hii wale watu ambao wako ndani ya shamba yetu kama Mwakai, sisi wenyewe tunawajua na tunajua walikaribishwa vipi, na hatuna nia ya kuwadhulumu, kwa sababu wale ni Wakenya wenzetu. Na saa hii ukisema utadhulumu Mkenya mwenzako, basi ni si vizuri. Sisi ni wazalendo, na ndio maana tumepigania hiyo shamba, tumepigania kwa manufaa ya sisi sote, ya jamii, ya sisi ni wenyewe, na wale tuliokaribisha tunawajua, na tuko tayari kwamba kila mmoja apate haki yake, ili kwamba yale matunda ya uhuru Kenya
ya jamii. Very good. Pia jamii yenu.
Ya uhuru.
pia tuyapate. Yeah.
Hapa tumeelewana nadhani.